Kulingana na biashara za uuzaji wa pombe haramu humu nchini, serikali kuu imetoa njia mbalimbali za kukomesha biashara hizi haramu.
Na ile maneno tumepanga hii, watu nauza hii pombe haramu ni hii Kenya watahama. Watahama hii Kenya. Tutatangaza. Na kuna we cannot accept. Hatuwezi kubali mtu kuuzia watu sumu.
Katika visa vya hivi punde, kaunti mbalimbali humu nchini zimeripoti visa kadhaa vya pombe haramu. Kaunti ya Murang'a ikiwa ya hivi punde, mahali ambapo watu 583 wakikamatwa kwa msako mkali unaoendelea dhidi ya pombe haramu.
In the last 2 weeks, we have been able to nab 583 suspects in the operations that we have carried out. Out of which you can see hundreds of crates and bottles that have been impounded. This operation has been carried out together with other government agencies, especially the KRA, the KEBS, the anti-counterfeit, and the government chemist.
Kaunti zinginezo zikiwa Kiambu, Kirinyaga pamoja na kaunti kutoka eneo la Pwani. Hatua hii ikifanya serikali kuwa mbioni kupigana na pombe haramu, serikali ikitoa njia mbalimbali kama vile kuwapiga kalamu maafisa wa polisi ambao hawatawajibika katika kazi zao. Serikali ikisema sasa hakuna uhamisha wa maafisa wa serikali wanaokabiliwa na ufisadi, badala yake watachukuliwa hatua kali za kisheria.
People from the Criminal Investigation Directorate, they know. Yet things are just going on.
What terrorists are doing to our country, the harm that other organized criminals are doing to our country, including bandits, is the same harm that those who are manufacturing, transporting, selling, distributing, and encouraging drugs and alcohol are.
And better remain with few police officers who are ready to work. Officer moja akipita kule Old Town, si mwoga, anashika vijana wote, anashika barons wote.
Kupitia taswira hii mpya iliyotolewa na serikali, Wakenya wametoa hisia mbalimbali.
Kama wale watu wengine vile hufanya makosa, lazima upitie mkondo wa sheria. So kwa kulingana na vile wanasema tunaachishwa kazi, ni muhimu sana kwanza huyo askari anaangaliwa alifanya nini. Huyo mtu ako very innocent until proven guilty, lakini anaweza wekwa on probation kwa muda ndio wafanye uchunguzi, na ili hali akipatikana ako na makosa anaweza achishwa, sababu ule ujue ni afisa wa umma, anafaa kuwa kielelezo kwa wale wengine. Lakini kama hana makosa, yeye anaweza endelea na kazi yake na mshahara wake ukaendelea kama kawaida. Lakini kusema ati akipatikana hapo na hapo na achishwe, huwezi jua mwingine ni nini kilimsababisha kufanya hayo makosa. Unajua ingine yanakuwa triggered na mambo vile ina happen, sababu unajua anaweza kuwa attacked na lazima atajidefend in one way or another. Hata ule ni mtu, hata ofisa ni mtu.
Kwangu mimi hilo ni suluhu, maana askari naamini ameajiriwa ku maintain law and order. So kwa hivyo hafai kuwa anavunja sheria, yeye ndiye anafaa atekeleze ile sheria.
Disposing this person now to the street in terms of umemwachisha kazi, it's not making sense to the society. It's like breeding a very serious criminal within the society. Instead, there are disciplinary actions within the police forces, just like the military forces. They all have disciplinary actions. Give someone a chance to refrain, restrain from all these challenges. You see, no human is perfect. There are conditions, there are policies put in place, but not even him himself. I don't think he follows to the latter, the principles and the policies for the ministry. There is a place he goes astray. So you can't fault the officers. They have done this little thing, and you don't give them a chance as this to argue themselves. You know, they have a trained, it's a trained facility against now the society.
Ndiyo njia ambayo imetolewa na serikali kwa kuwanyoa wale wote ambao ni wafisadi katika nyanja za kiserikali, na iwapo hatua hii basi itatimia, Kenya itakuwa na taswira mpya katika utendakazi wa kiserikali. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, langu jina ni Anton Ombui Ogechi.